Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Tunafanya sherehe ya Utatu Mtakatifu, na katika sherehe hii kama moja ya mafumbo ambayo sisi Wakatoliki tunayaamini kwamba sisi tunaamini Mungu mmoja katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini katika hali ya kawaida ukianza kuchukua hizo nafsi moja moja na kusema nafsi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ukaweka katika formula ya hesabu kwamba ujumlishe moja jumlisha na moja na moja, ungelipaswa upate tatu, lakini badala yake unapata moja. Mungu mwenyewe amependa kujifunua hivyo, amependa sisi tumtambue hivyo. Lakini hata kama mawazo yetu hayakubaliani na hayo au hayakubaliani na mantiki hiyo, lakini yeye mwenyewe amependa, amejifunua kwetu katika nafsi hizo tatu. Na hivyo changamoto kubwa pamoja na hilo la kumwelewa Mungu katika nafsi hiyo au nafsi hizo tatu, lakini bado Mungu mwenyewe tukianza kumwelezea katika maisha yetu jinsi tunavyomuishi, pengine kila mmoja wetu anaishi tofauti na anavyopaswa amtambue Mungu katika maisha yake. Nina mfano mmoja wa mtu aliyekuwa kipofu mwenye ulemavu wa macho, kwamba alikwenda akaambiwa amwelezee tembo, na yeye alivyokwenda kumwona tembo, jinsi alivyompapasa, mmoja aliposhika kwenye sikio akasema tembo ni kama ngao. Akamshika kwenye mkia akasema tembo ni kama kamba. Kwa hivyo kadiri alivyoshika kipande katika mwili huo wa tembo ndivyo alivyomwelezea tembo, lakini hakuweza kumwelezea tembo katika ujumla wake. Na hivyo katika maisha yetu pengine tuna changamoto hiyo ya kumwelewa Mungu na kumweleza Mungu kwa watu katika maisha yetu, na pengine namna ambavyo tunamuishi katika maisha yetu. Na hivyo pengine katika maisha yetu tunayumba yumba, tunasomba na mafuriko, leo tunafanya hili, kesho tunafanya hili, pamoja na kwamba katika hilo ambalo Mungu ametuagiza pengine hatutendi mojawapo au tunatenda kinyume chake. Wayahudi kama watu ambao walifunuliwa na Mungu kwa namna ya pekee, bado katika kupokea hayo mafunuo waliishi tofauti na jinsi Mungu alivyojifunua kwao. Walipopokea amri zile 10 Musa alipowaletea kwa niaba ya Mungu, Waisraeli walipokea amri hizo 10, lakini katika kufafanua amri hizo 10 na kuishi katika maisha yao waliishi tofauti, na hasa kwamba wakati mwingi waliiga mataifa mengine jinsi watu walivyokuwa wakiabudu miungu mingine, na hivyo wakaanza kumwacha Mungu wa kweli. Na hivi tulivyosikia katika somo la leo, Musa anawakumbusha yale matendo makuu ambayo Mungu aliwatendea, na kwamba yeye anawauliza ni taifa gani ambalo linafanana na taifa hili, watu ambao wamemsikia Mungu au wamesikia sauti yake ikinena kati ya moto, na watu hao hawakufa. Au Mungu wakati gani alijitwalia taifa kati ya mataifa mengine kwa ishara nyingi, kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari? Ni taifa lipi tofauti na hilo taifa la Israeli? Lakini ni taifa lipi ambalo Mungu aliwaongoza, aliwatoa katika utumwa kama ule wa Misri? Hakuna taifa lingine. Na hivyo Musa anapowakumbusha hayo yote, kwa sababu kumbukumbu hilo la Torati liliandikwa baadaye hasa kwa lengo la kuwakumbusha amri zile ambazo Musa aliwapelekea Waisraeli, amri 10 za Mungu au amri zile ambazo wamepewa kwa njia ya Torati. Hivyo wanapokumbushwa wanatakiwa au wanarejeshwa katika yale mambo ya msingi, kwa jinsi gani ambavyo wanapaswa kumtambua Mungu wao, kwamba Mungu huyo ni tofauti na miungu mingine.
Mungu huyo ambaye taifa la Israeli walimtambua tangu mwanzo, Mungu huyo ambaye alijifunua kwao ni wa pekee, na hivyo anawaambia kwamba sasa wazishike amri zake, amri hizo anazowaletea Musa, kwamba wanapaswa kuongozwa na amri hizo kwa kutambua upekee huo, kwamba yeye amejifunua kwao kwa namna ya pekee na kwa maajabu ambayo yeye aliwatendea. Na hivyo taifa la Israeli lilipaswa kujitambua kwa taifa la pekee, taifa ambalo linamjua Mungu kwa namna ya pekee. Na hivyo sisi kama wafuasi wa Kristo vile vile tunapaswa kumtambua Mungu kwa namna ya pekee, kwa maana ya kwamba yale yote ambayo yamefunuliwa kwetu, yale yote ambayo tumefundishwa katika imani yetu, tunapaswa kuona kwamba ni bahati, ni kitu ambacho ni cha faida kwetu, tofauti na watu wa mataifa mengine. Na hivyo kama tuna hilo ambalo tumelipata, hilo ambalo sisi tunaliamini na hivyo tunalipaswa kulifuata, basi tujione kwamba ni watu wa pekee, watu ambao wanapaswa kuongozwa na hayo ambayo Mungu ameyafunua kwetu. Katika somo la pili, waraka Mtume Paulo kwa Warumi, Mtume Paulo anaeleza vile vile jambo ambalo wale wafuasi wa Kristo wanapaswa kulitambua kwamba ni nini ambacho wao wamepokea au wamekipokea kwa njia ya imani. Kwa wakati ule wale watu waliokuwa wapagani au watu wa mataifa mengine ambao hawakuwa Waisraeli, walipokuwa wakipokelewa katika imani, baadhi walianza kulazimishwa kuanza kufuata desturi za Kiyahudi, pengine na kufuata sheria zile za Kiyahudi. Lakini Paulo anawaeleza kwamba hayo sio mambo ya msingi kwenu, lakini nini lililo la msingi kwenu? Kwamba ninyi kila mmoja wetu anaongozwa na Roho wa Mungu, na hivyo kwa kuongozwa na Roho wa Mungu huyo anafanya kuwa mtoto wa Mungu. Na hivyo hakuna haja ya kuwa na hofu na kuanza kutafuta mambo mengine kama mambo ambayo yanapaswa kuongoza maisha yenu, bali ni hayo ambayo Roho wa Mungu anayafunua kwenu. Na huyo Roho ndiye anayewezesha ninyi kumwita Mungu Baba, Aba, yani Baba. Na hivyo kwa tendo hilo wao wanafanyika watoto wa Mungu, na ndivyo ambavyo sisi kwa njia ya ubatizo tumefanywa watoto wa Mungu na tunamuita Mungu Baba. Lakini sio hilo tu, sisi kufanywa wana wa Mungu tumefanywa kuwa warithi pamoja na Kristo, nafsi ya pili ya Mungu. Hivyo tunashiriki ule urithi ambao Kristo anaushiriki, na sisi kama wabatizwa tumefanywa watoto wa Mungu, basi tujitambue kwamba sisi ni warithi pamoja na Kristo. Na hilo vile vile tunapaswa kulitambua kwamba ni jambo kubwa, ni jambo la thamani kwetu. Katika Injili Bwana wetu Yesu Kristo anapowatuma mitume wake, anapowaacha duniani, anawaambia waendeleze kazi aliyowaachia. Lakini kazi hiyo anapowaachia, anawaambia kwamba wabatizeni watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nafsi hizo tatu za Mungu zinatajwa katika hilo. Na hivyo yeye kwa mamlaka ambayo amepewa na mamlaka ambayo sasa kwa mamlaka hayo anawaagiza wakafanye hivyo, anawaambia kwamba kila lolote mnalolifanya tambueni kwamba wote hao ambao wanafanywa kuwa watoto wa Mungu wanapaswa kumtambua Mungu katika nafsi hizo tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hivyo kila mbatizwa anapobatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu atambue kwamba yeye amebatizwa katika imani hiyo ya Mungu mmoja katika nafsi tatu. Na hilo ndilo ambalo kanisa linatufundisha, na kanisa Katoliki limeweza kwa namna mbalimbali kuweza kuyafundisha hayo katika mitaguso mbalimbali, Nisea, Konstantinopo, na hasa kulipotokea uzushi kwamba watu wanapaswa kushika imani hiyo ya kumtambua Mungu katika nafsi hizo tatu. Na hivyo kama nilivyosema tangu mwanzo kwamba Mungu mwenyewe amependa kujifunua hivyo, na Mungu mwenyewe amependa aeleze kwamba yuko hivyo, na sisi ambao tunamwamini yeye tunapaswa kumtambua hivyo. Na katika maandiko matakatifu baadhi ya maeneo utaona jinsi ambavyo Mungu anavyofanya kazi katika nafsi hizo tatu. Ukiangalia wakati ule Maria alipopashwa habari kwamba atamzaa mtoto, alielezwa kwamba Roho wa Mungu atakufunika kwa kivuli chake, na hiyo hivyo huyo utakayemzaa ambaye ni mwana wa Mungu ni mtakatifu au ni mtakatifu.
Na hivyo Maria anapofunuliwa kwa njia ya ujumbe huu wa malaika Gabrieli, ujumbe ambao umetoka kwa Mungu kwamba Roho Mtakatifu atakufunika kwa kivuli chake, ili anaposhika mimba kwa njia ya Roho Mtakatifu, anapokuja kutuzalia nafsi ya pili ya Mungu anayefanyika mwanadamu, tunapaswa kutambua kwamba hilo linaeleza fumbo hilo la Utatu Mtakatifu. Lakini hata wakati ule wa ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo tunaliona hilo vile vile katika maandiko matakatifu. Injili ya Mathayo ukisoma sura ya 3 mstari wa 14 na kadhalika, wakati Yohane Mbatizaji alipokuwa akimbatiza Yesu, tuliona kwamba Roho Mtakatifu alishuka kwa umbo la njiwa, na huyo Roho Mtakatifu aliposhuka wakati Yesu anabatizwa, sauti ya Mungu ilishuka na sauti ya Mungu ilisikika kwamba huyu ni mwanangu mpendwa. Na hivyo katika tendo hilo Mungu ambaye alijifunua wakati Yesu anabatizwa, alijifunua Mungu ambaye yuko katika nafsi hizo tatu, na hasa kwa tendo hilo la sauti yake iliyotoka mbinguni, lakini kwa tendo hilo la Roho Mtakatifu ambaye alishuka katika nafsi hiyo ya pili ya Mungu. Lakini katika hayo machache, jambo kubwa ambalo sisi katika maisha yetu tunapaswa kulijua ni kumwelewa huyo Mungu katika maisha yetu na kumuishi kadiri anavyopaswa kutambulika, kadiri tunavyopaswa kumuishi. Mungu wa kweli aliyejifunua kwetu, kama alivyokuwa na upekee kwa taifa la Israeli, basi ana upekee vile vile kwetu. Na hivyo ile desturi yetu au yale mahangaiko yetu katika maisha yanayotufanya tuanze kukimbilia mahali fulani kwamba tunatafuta unafuu katika maisha yetu, tunatafuta namna ya kupata suluhisho la matatizo yetu katika maisha. Huko kwingine tunakokimbilia ni sawa na kuabudu miungu mingine, na hiyo ni sawa na yale ambayo Waisraeli walikuwa wakiyatenda walivyoanza kuabudu miungu ya mataifa mengine. Na hivyo Musa alimwakumbusha kwamba ni taifa gani ambalo Mungu amejifunua kwao kwa upekee, nasi vile vile tukumbuke ni taifa lipi ambalo Mungu amejifunua kwetu kwa namna ya pekee. Na hivyo kwa nini mahangaiko yetu yanatufanya sisi tumwache Mungu wa kweli, tunaanza kutafuta mambo mengine katika maisha yetu nje ya Mungu huyo? Kwa nini tunaanza kutafuta kwa watu wengine, kwa viumbe wengine, wakati yupo Mungu aliyetuumba, Mungu aliye wa kweli? Ndugu zangu, tunaposherehekea sherehe hii ya Utatu Mtakatifu, Mungu aendelee kujifunua kwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu ambayo tumeadhimisha sherehe Jumapili iliyopita, ili tuweze kuendelea kumtambua Mungu katika maisha yetu, kutambua ukweli wake kama yeye mwenyewe anavyotaka tuutambue, ili tuweze kumuishi yeye katika maisha yetu kwa utakatifu, na ili baadaye, baada ya maisha yetu, tuwe warithi pamoja na Kristo kama wana wa Mungu katika uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.